Nakuaje na kuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Bi Levo Ba, baba wa Levo, fundi majumba. Baba Levo yupo serious sana na jambo hili kuwa yeye ni mtoto wa Diamond Platnumz. Familia ya Diamond Platnumz wamekuja na kuhoji wakidai ya kwamba we Baba Levo na Tiffah nani mkubwa? Baba Levo na Tiffah nani mkubwa? Baada tu ya Baba Levo kuposti picha hiyo nyingine akiwa amebebwa na Diamond Platnumz. Hiyo picha ilikuwa ni ya Tom Kaka akiwa na baba yake mzazi ambaye ni Diamond Platnumz, lakini Baba Levo ameiedit tena kwa mara nyingine na kuweka kichwa chake pale, na yeye ndo amebebwa na Baba Levo, yeye ndo amebebwa na Diamond Platnumz kwa sasa. Sasa Baba Levo baada ya kuandika caption hii, familia ya Diamond Platnumz imeingilia kati na kusema kwamba nani ni mkubwa kati ya Tiffah na Baba Levo. Huyu hapa akaja akaweka, Baba Levo alianza kwa kuweka emoji za kucheka akasema kwamba kwenye ulisi nimo. Kwenye ulisi nimo, akaweka emoji za kucheka. Baba na Babu Platnumz. Baba na Babu Platnumz. Unaambiwa kwenye ulisi wa Diamond Platnumz kama Mwenyezi Mungu atamchukua basi, au kama Mwenyezi Mungu atambakisha Diamond Platnumz akaamua kugawa ulisi akiwa hai, basi na Baba Levo yumo kwenye ulisi huo. Lakini familia ya Diamond Platnumz sasa wamekuja wakahoji, wewe na Tiffah nani mkubwa? Baba Levo na Tiffah nani ni mkubwa? Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali na familia kiujumla waliandika nini. Lakini huyu hapa Kiledio akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba Mama Ruby ana kazi sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unajishusha sana, unajishushia heshima yako. Mtunzie mama na watoto wako heshima hiyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapa DNA lazima itatoa jibu la tusi. Akaweka emoji za kucheka. Lakini usipompenda Baba Levo, bi Baba Le, utakuwa una shida wewe. Lakini mtoto amekazeeka, huyu ni wa kufukuzwa nyumbani. Naambiwa mtoto huyu kazeeka, inapaswa afukuzwe nyumbani. Akaweka emoji za kucheka. Lakini sisi kama ndugu tungekupokea, sema unapua kama gia liva ya treni. Ndugu wa Diamond Platnumz, familia ya Diamond Platnumz inadai ya kwamba Romy wa Johnson huyu anadai ya kwamba kama ndugu wa familia hiyo, kama mmoja wa familia hiyo wangempokea Baba Levo, lakini anapua kama gia liva ya treni. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema kwamba ila Baba Levo ni kama komedia tu. Akaweka emoji pia za kucheka eti baba na Babu Platnumz. Baba Levo ni firstborn wa Simba la Masimba Dangote. Unaambiwa Baba Levo ni firstborn wa Simba la Masimba Dangote. Nimemisi sana haya mambo, lakini hao watoto anawajengea mentality mbaya sana, watateseka na vijembe vya watu huko mtaani. Akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa watoto wa Baba Levo anachowatengenezea baba yao ni kitu kibaya sana, watateseka na vijembe vya watu huko mtaani. Kula ugali wako na Baba Levo na ule ugali wake pia. Lakini wewe na Tiffah nani mkubwa? Esma Platnumz anauliza hivyo. Wewe na Tiffah nani mkubwa? Katika emoji za kucheka. Baba wewe utatuchosha jamani, lakini mpumzishe basi Baba Levo, tatizo kabila. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anaongeaje na kupambana, lakini mtoto ushakuwa toka nyumbani, nenda kapange, unajaza choo nyumbani. Mtoto umeshakuwa, nenda tafuta nyumba upange, unajaza choo nyumbani. Lakini huyu hapa da, nimecheka jamani, nimecheka. Uchao unapitia kaka. Uchawa ni changamoto. Uchao umepitiliza kaka hadi umekuwa mtoto. Unaambiwa.
Uchawa Baba Levo amepitiliza hadi amekuwa mtoto kwa staili hiyo. Baba hata akitaka ubingwa anapata. Naambiwa kwa staili hiyo baba hata akitaka ubingwa anapata. Wanaume ehe, tafuteni sana hela jamani. Wendo uliyemwediti Ze Paula Kajala na Bichami, lakini Latifa typing and delete. Lakini we mzee kama unaachwa tu unawezaje? Lakini Baba Levo una pua ndogo kama mzungu. Lakini huyu hapa akaja akasema we achana na mimi. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.